Wametunukiwa vyeti hivyo kwenye tamasha la kimataifa la utamaduni wa Mswahili na kumbukizi ya Shaaban Robert lililofanyika mkoani Morogoro, ambalo hufanyika kila mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo hii tuzo sasa itanipa nguvu zaidi ya kusonga mbele, ya kuendelea kuhamasisha jamii kuweza kuzungumza vizuri lugha ya Kiswahili, kwa sababu mitaani kila siku yanachipuka maneno mapya. Ndio maana na yule mwalimu mwandamizi wa Kiswahili Onni Sigalla BAKITA, huwa tunakaa tunayadadavua sasa kwa kutoa maana ya ile neno kwamba watu wanazungumza hivi, lakini kumbe maana yake hivi. Ujue raha ya Kiswahili ukizungumza uelewe maana yake, kwa hiyo unakuwa unaelewa na maana yake. Ndio naona jukumu ambalo nitalivaa kwa sasa kwa mwaka huu mpya kabisa 2024.
Sahihi, lakini pia tutafute maneno mbalimbali na misamiati mpya ili tuweze kuitumia katika lugha ya Kiswahili. Tukiitumia misamiati fasaha ya Kiswahili, maanake tutakuwa tumewasaidia Watanzania wengi kujua Kiswahili kwa ufasaha na jamii nyingine ambazo zinazunguka ukanda wote wa Maziwa Makuu, lakini pia Afrika nzima na dunia kote ambako Waswahili wamekuwa ni wengi sana. Leo tumeshuhudia kuna mtu ametoka Ujerumani anaongea Kiswahili vizuri sana, lakini wapo Waingereza wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo lazima tukae, tujifunze, tutafute misamiati mizuri tuweze kuizungumza ili tuweze kusaidia Kiswahili kukua zaidi.
Kuhusu kumbukizi ya mshairi na mwandishi nguli wa riwaya Shaaban Robert, baadhi ya wadau wa ndani na nje ya Tanzania wamesema gwiji huyo ana mchango mkubwa katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili, kwani kazi zake zinaheshimika katika fasihi ya Kiswahili na pia hutumika katika mitaala ya elimu.
Sheikh Shaaban Robert katika ile taifa la Kenya, kuna baadhi ya vitabu vyake vimetumika katika mtaala wa Kenya na hata vingali vinatumika katika vyuo vikuu, sekondari, alafu na vyuo vya walimu.
Shaaban Robert yeye ndiye alifanya makubwa kwa njia ya maandishi, kwa hiyo lazima tuwe tunamkumbuka. Na vitabu vya Shaaban Robert vimesomwa na watu wengi sana, kama sio nusu ya Watanzania nchi hii, kwa wale ambao wanapenda maarifa kupitia vitabu.
Tunapozungumza Kiswahili tunazungumza dunia, tunazungumzia dunia. Nafikiri mmemuona profesa wa Ujerumani hapa kwenye tamasha la leo, mmeona ameongea Kiswahili kana kwamba ni Mtanzania. Hii yote ni ishara tosha kwamba hii lugha inakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo katika hilo mimi ni upongeze uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM kwa tamasha kama hili, kwa sababu linafanya watu tuweze kuyajua mambo mengi zaidi na tujifunze vitu vipya kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo taaluma katika Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, Profesa Hamza Njozi amewashukuru wadau mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo, huku akitoa wito kwa watunzi, wakufunzi, wadau wa Kiswahili sambamba na waandishi wa habari kudumisha matumizi ya lugha fasaha. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi wa Mahaasin TV.